Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, leo ni Ijumaa. Asante sana kwa kufuatilia Gilly Bonny Online TV. Karibu sana muungwana kwenye sehemu ya magazetini. Leo hii tuweze kusikia taarifa mbalimbali ambazo zimechapishwa na magazeti yetu ya Tanzania. Ni katika zile kurasa za mwanzo na za mwisho. Tutaanza kulikamata gazeti Mwananchi leo. Linaandika Reginald Mengi 1942 mpaka 2019, kifo chake kilichotokea Dubai chaacha simanzi kila kona sekta nchini. Naomba nichukue fursa hii kuwaomba Watanzania wenzangu kufanya mwaka 2019 kuwa mwaka wa maridhiano na kuheshimiana. Chuki na mizigo ni mzigo mzito mno kubeba mioyoni mwetu. Njia pekee ya kusonga mbele ni kusameana na kudumisha upendo. Huo ndio ujumbe ambao aliuacha Mheshimiwa Reginald Mengi. PM hampa Lukuvi maagizo mazito, nadhani ni JPM. Alafu Mbarawa aomba shilingi milioni 630, aombwa kuongeza tozo za maji. Mfalme ampandisha vyeo mlinzi wake amuoa. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika kifo cha Mengi cha tikisa wana michezo. Makambo awakamata Kagere aye ligi kuu. Ukurasa wa mwanzo gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Ijumaa leo linaandika alizaliwa wilaya ya Machame, Kilimanjaro mwaka 1944. Mwaka 2014 jarida la Forbes lilimuorodhesha katika nafasi ya 45 ya matajiri 50 Afrika. Utajiri wake unakadiriwa kuwa na dola za Marekani milioni 560 sawa na zaidi ya shilingi trilioni 1.2. Mwaka 2018 alichapisha kitabu chake kiitwacho I Can, I Must, I Will. Kwa heri Mengi. Ukurasa wa mwisho gazeti hili linaandika Yanga yapeleka shangwe Jangwani, Misi Morogoro afurahia mafanikio. Ukurasa wa mwanzo gazeti Habari Leo linaandika kifo cha bilionea Mengi, vilio kila kona, Mbarawa 80% ya Watanzania wapata maji safi. Alafu wabunge wachachamaa waomba tozo zaidi mifugo mfuko wa maji. JPM hawapa matumaini wakazi vijiji 33 Mbarali. Ukurasa wa mwisho gazeti Habari Leo linaandika Yanga ushindi kama kawa, Klopp aimwagia sifa Liverpool, Azam KMC kuvaana kombe la FA, kamati ya AFCON yamlilia Mengi. Gazeti Uhuru ukurasa wa mwanzo linaandika wabunge waziri Mbarawa waapa kula sahani moja na mchwa wa miradi ya maji. Wabunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameungana na Wizara ya Maji na Umwagiliaji kuhakikisha kuwa wanakula sahani moja na wote wanaojihusisha na dash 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 dash. Gazeti hili pia kwenye ukurasa wa mwanzo kuna habari kubwa inasema pigo zito, Sungura Moati waomboleza kifo cha Mengi, Mengi aliza wa Tanzania. Rais Magufuli, wanasiasa, wafanyabiashara, walemavu wamzungumzia. Nimesikitishwa na taarifa za kifo cha mzee rafiki yangu Dr. Reginald Mengi. Nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya taifa letu na maono yake yaliyo katika kitabu chake cha I Can, I Will, I Must. Rais Magufuli ndiye aliandika ujumbe huo. Kihoro, waandishi wamiminika kwa Dr. Mengi mwaka 1944 mpaka mwaka 2019. Dr. Mengi. JPM aonya matajiri wenye jeuri ya fedha. Alafu ukurasa wa mwisho linaandika Makambo amshika Kagere, TFF yamlilia Mengi, wasanii washushiwa neema, Simba mzigoni leo. Ukurasa wa mwanzo gazeti Majira ndugu zangu linaandika buriani Dr. Reginald Mengi. Alafu serikali yaonya wanaotumikisha watu bila mikataba. Rais Shein azidi kuleta matokeo chanya, atoa wito. Reginald Mengi 1942 2019, Watanzania wamlilia kila kona. Magufuli ubalozi wa Marekani, Mbowe wanataaluma wa habari, watu masalam alikuwa chachu ya mapinduzi sekta ya habari. Magufuli ataka hospitali za taasisi za dini Kutobagua. DC amtaka mkaguzi kukagua upotevu wa fedha. Ukurasa wa mwisho linaandika Yanga waichapa Prisons 2-1, Makambo awashia Indicator Kagere aye, Simba yataka alama 6 Mbeya leo kuanza na Mbeya City. Alafu ukurasa wa mwanzo gazeti Tanzania Daima linaandika wanahabari 99 wauawa mwaka jana. Nizamu ya Mbeya City leo Sokoine. Wabunge JPM hawajatenda haki watumishi. Mengi umekwenda wapi? Inaonyesha hapa mwaka aliozaliwa 1944 mpaka mwaka 2019 ambapo amefariki dunia hiyo jana. JPM vumilieni, awaeleza wafanyakazi ukweli. Machungu asisitiza nyongeza ya mshahara hadi akamilishe ujenzi wa miradi yake, ataka wavute subira. Ukurasa wa mwisho gazeti linaandika Messi, Suarez waiangamiza Liverpool, alafu zamu ya Mbeya City leo. Yanga kama haitaki vile. Azam KMC FC nani kutangulia fainali ASFC ni kombe ile la FA. Alafu ukurasa wa mwanzo gazeti hili la Nipashe linaandika da huzuni huzuni. Dkt. Mengi Reginald Mengi afariki dunia, Rais Magufuli, UN Mataifa, umma wamlilia. Habari kwa kina inasomeka ukurasa wa pili, wa tatu na wa nne. 1942 mpaka mwaka 2019. Naona kuna magazeti mengine yameandika amezaliwa mwaka 1944, mengine yameandika 1942. Wadau wa michezo wamlilia Dkt. Mengi. Tukiachana na ukurasa wa mwanzo, ukurasa wa mwisho linaandika Madrid yajitosa kumwania Joel, alafu wadau wa michezo wamlilia Dkt. Mengi. Magazeti ya kimichezo na burudani na yenyewe pia hatujayaacha mbali, tunayaangazia hapa. Moja wapo ni hili Bingwa lenye linachapisha taarifa isemayo wanachapa Yanga yaifumua Prisons 2-1 Uhuru, Makambo awakaba ko Kagere aye, alafu Simba kuwashangaza wagonga nyundo, wapania pointi 3 bila John Bocco wawa kwasi niyo nzima. Ukurasa wa mwisho linaandika Ramsey aliza mashabiki wa Arsenal, Kane kutibiwa na madaktari England, Messi amwibua Del Bosque, alafu hawatishi Klopp haidharau Barca licha ya kupigwa 3-0, asema watapindua matokeo Anfield. Ukurasa wa mwanzo wa gazeti Mwanaspoti linaandika nyie Yanga wabishi. Alafu Boko na Salamba watemwa, he Azahera amshtukia Kindoki. Dkt. Mengi ameacha mzigo wa madeni, ukuta Simba wafumuliwa. Ukurasa wa mwisho linaandika Hazard ashtua mabosi Chelsea pressure, mashabiki wakamatwa. Alafu gazeti Ijumaa lenye linaandika utajiri wa Harmonize tishio, amfukuza Mondi, amfukuzia Mondi kimya kimya. Zari kuitikisa Mbagala kesho, kupokelewa na mkuu wa wilaya. Wingu kifo cha Mengi. Kifo chake nchi ya zizima, vilio vya tawala kila kona. Ukurasa wa mwisho linaandika kuna vita 4 za maana. Howard, Liverpool haiwezi kuwa bingwa nikiwa hai. Hazard hashusha pressure Chelsea. Hilo ni gazeti Ijumaa na lenyewe la hizo taarifa leo hii. Tunafika tamati ya sehemu ya magazeti leo hii ndugu yangu, asante kwa kufuatilia. Asante pia kwa kuwa mwanafamilia. Kwa ambaye bado hakikisha kwamba una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kisha una comment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.